Nyimbo ya humu tu humu tu. Nyimbo imeenda balaa tupu, muda mtambo wa mabao, pasi fupi pasi ndefu wa ucho, mwite Pacome malinati, eno Messi wa Jangwani fundi master key, mbala tu nkanize wandakidi, mikimbio ya Musonda lakini okra kwa spidi.
Balaa tu, balaa tu, balaa tu, balaa tu, balaa tu.
Tumesajili majembe wamesajili laini, oya kuja kushtuka mwanangu bingwa.
Wamesajili laini ubingwa wa 30.
Unatengeneza ngoma kubwa, watu wanaijua, wanaipokea. Kinachokuja kukuumiza wewe msanii kutengeneza nyimbo nyingine kuizidi ile. Boss Kamwe akaniambia, wewe Pado, wewe una sanaa kubwa sana. Alafu mimi sioni hata sababu wewe kutafuta watu kuimba nao. Mbona mwenyewe una fiti tu? Ngoma zako kali tunazielewa, imba mwenyewe bwana. Kaambia bosi hapana, kichwani kwangu hapa kuna mtu. Nani? Suda. Suda taimbaje? Kwani mwimbaji yule? Ngambia wewe niachie mimi ngoja. Nikaongea na Mama Suda. Mama Suda Simba. Mama Suda mimi namtaka Suda bwana, Suda bwana. Nataka aje bwana aambie kitu ana Simba kwenye wimbo wangu. Hatuna majirani sisi na tutaki jirani sisi. Ndio ile nyimbo.
Ndio.
Nikamchukua Suda mpaka studio.
Pale Suda imehusika mwanzoni mwa nyimbo.
Mwanzo pale. Sasa Suda itakuwa imbe mpaka ile na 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 naijua hiyo na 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 naijua mashujaa.
Mtoto angekuwa utamu.
Sasa ile mimi nimekataa kwa sababu ukisema na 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 naijua hiyo. Hiyo nini? Kwa Suda utakuwa unamjengea kitu kibaya. Namba 6 jezi namba 6 unamjua. Oya nakuuliza unamjua wewe.
Skudu huyo
Hiyo game, hiyo nyimbo nilimwimbia Skudu Makudubela. Sasa wananchi hawamjui Skudu, hajawahi kumuona, nyimbo ikabuma. Kwa hiyo nilivyokuta tena Ally Kamwe akaniambia muimbie Pacome. Sasa Pacome watu sasa washaanza kumjua balaa lake, wanamuona. Ndio maana ndo pale mimi sasa maisha yangu ya Yanga yakaanza kufunguka.
Ndio.
Wimbo Pacome.
Pacome ilikuwaje? Hebu wape kwa ladha ya Pacome.
Pacome. Ana ubongo mguuni,
akome,
akitelezaga kama sabuni.
Pacome,
Profesa Boli huyo, analijua boli huyo, kichwani kwake ameweka brichi, unusu Zidane nusuruka mudirichi.
Pacome, Pacome, Pacome.
Mimi wewe nakupa nyimbo moja ya mwisho, yani ili niamini wewe uwezo wako mkubwa zaidi ya hapo.
Piga ya tatu.
Muda kali Pacome kali, piga ya tatu ndio mimi nitajua wewe ubahatishi, lakini hizi mbili mimi bado na wasiwasi na wewe.
Muda kwanza ilikuwaje? Wapi kwa ladha wajue muda day ilikuwaje?
Zanzibar Finest, huyu kwanza kiboko, sehemu ya kupiga kichwa yanaweka ugoko. Namwita Ruba anakaba mpaka kivuli, yanapofunga timu inakaa pazuri. Huyu bwana pweza dimba na limeza, o mtoto haya haya popote anacheza. Muta huyo muta huyo ndo muda siria ya ni dakika za jioni, oya makolo washajichokea, lazima atapiga simu tu na sisi tutaipokea.
Ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake.
Na mzee wangu namuguza, kichomoka nimeenda studio, nimekaa kutoka studio, mimi naenda zangu uwanjani kuangalia mpira ama kucheza. Kwa hiyo maisha yangu mimi studio, unaweza kunipigia simu studio.
Sawa, mzee wako kwa muda gani amekuwa akiugua?
Hau mwaka wa 4 huu, nenda mwaka wa 4.
Unamuuguza wewe?
Namuguza mimi, sina nalala naye godoro moja, yani namuguza mimi.
Unakaa nyumba moja?
Unajua kuuguza maana yake? Yaani kwamba yeye, yani yeye ana mazingira yake yote mimi. Yaani mimi ndo namlea, naweza kusema hivyo. Kama alivyonilea yeye na mimi sasa hivi ndo namlea yeye. Kwa sababu mimi nikisema ni ndo maana napataga changamoto kama hizi ya masaa hizi ambazo unaanza asubuhi mpaka jioni. Nakutana changamoto sometimes mzee wangu anateseka, najua anateseka kwa namna moja ama nyingine. Lakini nitafanyaje? Na mimi ndo sema Mungu wa kazi. Sometimes ananiambia, sio kusema niangalie mimi tu, haya mimi Mungu kaniweka miaka 20. Na wewe hapo ndo utaishije? Katafute kesho yako.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Pado, ni mwimbaji bwana huyu mkubwa kabisa wa klabu ya Young Africans, official singer wa klabu ya Young Africans. Ameimba nyimbo nyingi sana za Young Africans. Nyimbo Muda Day, kuna ile Pacome Day, kuna nyimbo nyingi ambazo amehusika. Bwana, nyingine ambazo watu hawazifahamu, kuna ile Wazee Day pamoja na nini?
Hatuna majirani humu tu. Kwa nyimbo ziko nyingi sana za Young Africans.
Bwana, tupo na mwanetu hapa. Sasa kujitambulisha tujue kwanza. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Majina yanafahamika kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Shebi Yanga.
Okay.
Ya.
Bwana Shebi mwanao uko naye hapa. Unajua tuko kwa meneja unasimamia kazi zake na nini na nini?
Hapana, huyu mwanangu sana, yani damu yake damu yangu. Yaani tumeshibana muda mwingi sana.
Au sio? Okay.
Okay.
Sawa sawa. Bwana Shebi, tuzungumze bwana na ndugu yetu hapa Pado MC. Sasa hivi bwana, ile jina la Mbogo MC ile tuliweke pembeni, ile ni AKA. Kwa hiyo jina official jina ni Pado. Bwana Pado, tuambie kwanza safari ya Young Africans, msimu umemalizika, Young Africans wamechukua ubingwa wa FA na nini. Tujapiga story na wao mhudumu Young Africans kwenye hamasa influencers, mudu umechukua nafasi yako vizuri kabisa. Yaani Young Africans msimu ulioisha walikuwa wanaja kuwachukua wale watu ambao wanaitaka magiant kwa ajili ya kuimba zile nyimbo, ila wamekutumia sana kwenye masuala yao ya hamasa. Kwanza tuanze, msimu ulikuwaje?
Msimu ni marathon wenyewe tunasema. Purukushani, pilika pilika, lakini mimi kazi yangu sio kuimba nyimbo za
Sorry, hebu kafia geuke hivi.
nionekana.
Watu wakuone. Yeah.
Kwani nikiacha vipi nywele zina vumbi?
Ukiacha fresh, hata ukiacha fresh. Ukiacha kwa fresh. Sawa. Msimu ulikuwaje ndugu yangu?
Msimu kama anavyosema kwamba ligi ni marathon. Lakini mimi kazi yangu haikuwa kuimba kwa ajili ya ligi ya ndani. Hamasa zangu mimi zilibezi sana kwenye mechi za kimataifa. Umeona? Kwa hiyo mechi za CAF zile mimi ndio nilikuwa na participate sana kule. Pacome Day, Muda Day. Ikuja hii derby kwa sababu ni kubwa. Nao pia nilihusika. Wananiita King of Ceremony wa Young Africans.
Mfalme wa utumbuizaji wa Kiswahili, si ndio?
Na ni fahari kwa wananchi. Wananchi hawana baya na mimi sina baya kwao. Nafikiri sasa nimezaliwa kwa ajili ya kuimbia Yanga. Kwa hiyo mimi nasikia raha tu kuimbia Yanga. Sometimes kuwe na tukio, kusiwe na tukio, mimi furaha yangu kuiona naisifia klabu yangu katika mashairi yangu. Nakuwa na enjoy sana.
Kwanza nyimbo gani ya kwanza kabisa kuimba? Tupe verse ya nyimbo ya kwanza kabisa bwana Young Africans niwasogezea, maana hii imeiona hii kitu hii. Najua mara ya kwanza wasogezea nyimbo akakubali, si ndio?
Mimi nilianza kuimba muda sana tangu enzi za Bumbuli. Mimi nilianza kuimba Yanga tangu Bumbuli. Sema mimi nashukuru sana uwepo wa afisa habari, semaji la Kafu Ally Kamwe.
Alikamwe.
Ally Kamwe ameshika hatima ya sanaa yangu pale Young Africans kwa sababu yeye ndiye aliniokota. Yaani nisiwe muongo hii, hata kama nikifa kesho, wananchi lazima wajue kabisa kwamba bado kasimama kwa sababu ya Ally Kamwe. Jamaa ana moyo wa kusapoti, ana support kwa kila mwenye kitu. Ukigundua na kipaji chako namna gani ya anakusapoti, jambo linaenda. Jamaa amenisapoti kwa ukubwa. Mimi nilianza kuimba tangu enzi za Bumbuli, lakini sidhani kama kwa wanijua. Kwa nijui. Akaja hapa kati hapa Manara pia. Uko nijui.
Ndio.
Fukuja Ali pia mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Pia naweza kumshukuru pia Ibrahim Samuel kwa sababu kama bila yeye simu yake kuniita njoo klabuni hapa makao makuu, pengine nisingekutana tena na Ali. Sababu Ali kweli nilifanya naye kazi. Kwa wimbo kwanza ilikuwa 3000 hela ya soda. Niliimbaga kwa ajili ya hamasa watu waje kwenye mechi za kimataifa. Kiingilio ilikuwa 3000 kipindi kile. Kiingilio kilipoongezeka tu kwa 5000 mzunguko, mimi tena shughuli yangu ikaisha pale. Ndio akawa wasanii wengine akina Mchina Mweusi na nini, wasanii wengine wakawa wametumika kwenye hamasa. Kwa mimi nikajiongeza nikasema kwa sababu sasa hivi timu yangu ina support nguvu kwenye hii part ya nini, kwenye hizi shughuli za kuhamasisha watu kujisajili na nini. Kwa nini sitengeneze nyimbo? Bahati nzuri ndio Ibra naye anakuja anapewa kitengo hicho cha idara kama mkurugenzi.
Kwani Ibrahim Samuel ulishamjua before? Ulikuwa unamjua?
Hapana, hapana. Alivyo nini tutangazwa kwa ndo amechukua kitengo kile baada ya Haji Mfikirwa. Alini DM Instagram. Sasa Ashumu mkurugenzi anakufuata Instagram. Kwamba kijana una kitu, naomba unirushie wimbo wako niusikilize. Kanipa na namba zake WhatsApp, kamcheki. Boss kuona kaupenda, njoo makao makuu. Siku ambayo naenda makao makuu mimi nilikuwa
Hapo bado hujajuana na Ali hapo.
hali nishajuana naye, ila sasa sometimes unajua watu hapana, watu wanajua wanashindwa kuelewa tu. Sawa, unaweza ukawa chawa, lakini chawa ambayo unamsaidia bosi wako. Sio, unaelewa? Mimi kweli nilikuwa nafahamiana na Ali, lakini nilikuwa sijui Ali namsaidia kwenye engo gani. Ali nafsa habari, lakini je, mimi naisaidiaje ile kazi yake yeye namrahisishia vipi? Nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa na mimi tu naimba imba manyimbo nini napeleka hivyo, lakini kumbe Natakiwa ufanye kazi ili mtu akusogeze karibu, lazima umsaidie kwa namna moja ama nyingine. Sio uje karibu yangu kwa ajili ya wewe kuuza sura, au uje karibu yangu kwa sababu najua huyu mimi namudu Pado si mwanangu, kupitia Pado mimi nitamjua Ally Kamwe au Ally Kamwe atanijua mimi kupitia Pado. Unakuwa unakosea. Unapokuja kwa Pado, njoo na kitu ambacho mimi najua kabisa wewe mwanangu nasafiri na wewe, najua kwa namna moja kwa sehemu zingine una participate. Umeona? Lakini ukija kwangu kama muuza sura ndio inakuwa changamoto, maneno yanakuwa mengi.
Kwa hiyo ulienda pale kama muuza sura
Hapana, nilikuja Jangwani kama mchapakazi, lakini kazi yangu ilikuwa bado haijashiba, yani haijafiti kwenye utendaji kazi.
kwenye kuimba.
Yani bado sanaa yangu ilikuwa haijamfurahisha. Kuna sehemu ilitakiwa nifike, ndo hapa nilipofika. Ila mwanzo nilikuwa sijui. Kuna ile part imekuja kwamba ya kusema kuwa kila mchezaji kutakuwa na siku yake. Ilianza Aziz Ki Day, ikaja Baka Day. Mimi zile zote zilinipita.
Au kuwa na nyimbo yoyote ambayo ulipeleka kwa klabuni?
Hapana, nilikuwa bado sijajua nafanya nini. Unajua sometimes unaweza kuwa msanii wa Yanga afu usijue unaimba nini.
Ndio.
Wasanii wapo wengi unajua. Lakini unaimba nini? Mimi nilikuwepo kweli Yanga pale, lakini ile nini Sholo, nani aliimba Sholo nyimbo ya Aziz Ki? Aliimba hiyo Azizi huyo, kuna nyimbo moja ilitoka ya Sholo Mwamba. Katumika, umeona? Kaja Baka Day, kulikuwa hamna nyimbo. Kwa mimi siku ambayo Ibra ananiita ofisini makao makuu, ndio siku ambayo kuna ile press ya Pacome Day. Ally Kamwe anafanya press ya Pacome Day, watu wapake bleach nini. Tunakutana mlangoni, mimi nilikuwa nimebeba nyimbo yangu ya kujisajili. Kuniona ananijua kama wewe ni msanii, lakini akanipa kazi, Mbogo we, nenda kamwimbie Pacome bwana, ana shughuli yake hapa. Nyuma alinipaga nyimbo niimbe ya Skudu Makudubela. Skudu Makudubela mimi niliimba.
Hakuielewa hivyo mpelekea si ikwaje?
Ilikuwa ngumu kwa sababu wananchi hawamjui Skudu. Mimi mwenyewe nilikuwa simjui. Yeye kaniambia tu bwana, msifie mchezaji, mpe sifa zote. Ndio sijua yeye. Yeye sema ile kwanza ni fundi wa boli, hupola na kunyang'anya, hata umpe gololi anapiga danadana. Huyu sasa pweza, popote anafika, dimba na limeza, asisti uhakika, namba 6 Jezi namba 6 unamjua. Oya nakuuliza unamjua wewe.
Skudu yo
Hiyo game, hiyo nyimbo nilimwimbia Skudu Makudubela. Sasa wananchi hawamjui Skudu, hajawahi kumuona, nyimbo ikabuma. Kwa hiyo nilivyokuta tena Ally Kamwe akaniambia mwimbie Pacome. Sasa Pacome watu sasa washaanza kumjua balaa lake, wanamuona. Ndio maana ndo pale mimi sasa maisha yangu ya Yanga yakaanza kufunguka.
Ndio.
Wimbo Pacome,
Pacome ilikuwaje? Hebu wape kwa ladha ya Pacome.
Pacome. Ana ubongo mguuni,
Pacome,
akitelezaga kama sabuni.
Pacome,
Profesa Boli huyo, analijua boli huyo, kichwani kwake ameweka brichi, unusu Zidane nusuruka Modrić, anavopekecha mwanangu ashikiki, anapoamua mechi warahia kama tiki, namwitaga Pacome Zuzu Pacome.
Pacome, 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 Zuzwa, Pacome, Zuzwa.
Mwanangu hiyo Pacome ndo ikaanza kunifungua. Ndo pale sasa
Pacome mwanangu ilienda. Alafu ilikuwa ni mechi ya Yanga na Al Ahly.
nilivyokuwa Boss Daddy ya goli 4.
Al Ahly ilikuwa ni ya muda. Ilikuwa Belouizdad ya goli 4 ile. Ndio.
Na uzuri sasa tangu mimi napewa hizi nyimbo napata matokeo. Yaani kila nyimbo ninayoimba mimi kwa ajili ya mechi timu inashinda.
Timu inashinda.
Hata ile Mamelodi tumedhulumiwa tu lakini tumeshinda. Kwa hiyo mechi ya dabi pia tumeshinda. Humu tu nayo ndo tulishakuwa mabingwa sasa. Kwa hiyo kila nyimbo nilikuwa napewa mimi na Kismati tunashinda. Kwa kwangu ndo ikazidi kuongeza upendo kwa viongozi wangu. Umeona bwana. Nashukuru Mungu nyimbo zangu zinafanya vizuri. Na nyimbo
Ya nyimbo iliyofuata
inayofuata baada ile ilikuwa Muda Day.
Muda Day.
Mechi na Mamelodi ni mechi ngumu, kabidi apewe mtu mbishi kama Muda. Ase ilikuwa sio poa.
Ilikuwaje? Kwanza ilikuwaje movement yake mpaka pale nyimbo na alivyoenda kurekodi ilikuwaje mazingira?
Sasa changamoto ilikuwa vipi? Wakati natoa ile Pacome Day, watu walipokea kwa ukubwa. Nikapata ma interview kwenye radio kubwa kubwa ambazo sikuwahi kwenda mwenyewe kwa ujanja wangu. Umeona, kupitia Yanga, kupitia ule wimbo nikaa naitwa Cross Media, Wasafi, wapi, nikajikuta naenda sasa kwenye zile radio ambazo nilikuwa nazisikia kwenye bomba, nikikaa nyumbani nazitazama kwenye TV, sasa na mimi naenda kuonekana.
Kufanya interview ndio.
Hiyo Pacome.
Sasa ikawa na maswali mengi, huyu mwamba akabahatisha.
Kabahatisha.
Goma hili kali sana. Ikapewa tena kazi nyingine. Na alikama bwana, hii mechi bwana itamuhusu muda, nenda tuambie muda. Kama kazi kikushinda tuambie. Sasa ilikuwa ngumu, unajua unatoa hiti alafu uje utoe tena hiti. Kitu ambacho watu hawakijui, mimi ni mtu ambaye nilikuwa natakiwa nipewe nafasi, sio hela. Yaani ili wewe ujue uwezo wangu mimi, nipe nafasi, usinipe hela. Ukinipa hela nitarumbua, mwisho wa siku atakuwa ndo yale yale.
Baki pale pale.
Lakini nilivyopewa nafasi sasa, bwana muimbie muda. Kaona kumbe anaona mimi nimebahatisha, kumbe mimi ndo kazi yangu hii. Kaingia pale muda, nafikiri ndo wimbo ambao ulifanya vizuri sana mpaka kiongozi mmoja aitwa Jim Kindoki, nafikiri unamjua.
Ndio. Anaita kocha.
Akanambia, bado haki ya Mungu, mimi wewe nakupa nyimbo moja ya mwisho. Yaani ili niamini wewe uwezo wako mkubwa zaidi ya hapo.
Piga ya tatu.
Muda kali Pacome kali. Piga ya tatu ndio mimi nitajua wewe ubahatishi, lakini hizi mbili mimi bado na wasiwasi na wewe.
Muda kwanza ilikuwaje wapi wakati ladha wajue muda day ilikuwaje?
Zanzibar finest, huyu kwanza kiboko, sehemu ya kupiga kichwa yanaweka ugoko. Namwita Ruba anakaba mpaka kivuli, yanapofunga timu inakaa pazuri. Huyu bwana pweza dimba na limeza, o mtoto haya haya popote anacheza. Muda huyo muda huyo ndo muda siria ya ni dakika za jioni, oya makolo washajichokea, lazima atapiga simu tu na sisi tutaipokea.
Ndo muda wake, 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 ndo muda wake.
Ama ukiona Pacome ameanza mwanangu, aridi ya uchoko ndani mwanangu, Gamondi akikuna kichwa mwanangu, injini ya kitabasamu mwanangu, eti nganganga mgwa shingo mgwaro, msozi akijichanganya rupaso, oya nganganga mgwa shingo tegela tumbo, muda akipiga simu rupaso.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo, imeisha hiyo,
Bwana, ilikuwa hatari hiyo kwenye hamasa zote watu wanaondoka nayo.
imeisha hiyo.
Nilikuwepo mwanangu, nilikuwepo, tumezunguka sana gerezani ile tukapiga tukaenda mpaka Mwakumbusho.
Umeona?
Upo mwanangu, simu yako kubwa ile.
Sasa Mungu sio Asmani.
Ndio.
Mungu sio Asmani. Bwana nane akasema, sasa mimi nilikuwa na wasiwasi kupoteza. Unajua mimi nilichokuwa nakifanya, mi bado unajua uwezo wangu bado hujaonekana mpaka dakika hii. Watu wanasifia, "Wewe mbona humu kali, sijui nini kali." Yaani bado, yani ile ni naweza kusema therusi ya uwezo wangu. Yaani therusi ya uwezo wangu kwenye kuimba hizi nyimbo za Yanga. Yaani bado, yani kuna kitu mimi nataka nikifanye kikubwa.
Kuna sehemu nataka ufike.
Kuna kitu nataka nikifanye kikubwa. Yaani mimi watu hawajaona nafasi yangu ya pili. Unajua mimi naimba imba tu nimekaa kama mwana hawahali, ukiimba ile jukwani mama yetu mwimba taarabu, uchezi utingishiki, upo kama mwana hawahali. Mimi ni dancer, lakini kuna sehemu nahitaji kufanya kitu. Yaani nataka nifanye kitu. Nakosa kwa sababu madensa wanasumbua, unajua. Dancer hawezi kumchukua tu kwao kwa akaacha familia yake akaja kudensi kwako bila kumpa chochote, unajua. Kwa lazima niwe na bajeti yangu mwenyewe, najua kabisa hapa na madensa yangu 12 wanangu, tuingie chimbo wiki moja tu. Na recover naweka mwili sawa. Mzee Michael Jackson sema tu
Wako jako karudi tena,
Michael Jackson rudi tena.
Chris Brown.
Sema changamoto inakuja kwamba muda mrefu sana niliwekeza kwenye mpira. Mimi mcheza mpira.
Kwa boli lipo.
Yaani kitu ambacho naweza kukizungumza hapa mbele ya kamera yako hii. Mimi kwa watu wangu wa mtaani kwangu, mimi nimetokea Mbagala na Mbagala Kilungule.
Ndio, napapata huko.
Mimi ni player, mimi ni mcheza mpira mzuri sana. Mchezaji mzuri kwa changamoto.
Namba ngapi unacheza?
Mimi ni mshambuliaji. Na mshambuliaji ambaye inside number 10, namba anayocheza Lionel Messi, ukiniweka mimi.
Namba 10 au?
hatari.
Mimi kuna mtu aliniambia, mwanangu wewe kwa nini una force kuimba? Mimi watu wangu wanaonijua wananiambia wewe una force kuimba, kwa nini una force? Yaani nyinyi mnaniona mkali kwenye kuimba. Mimi kwa naonekana na force.
Ndio.
Kipaji changu mimi mpira. Na mimi napenda mpira, nisipoimba nitawadisia, nitacheza game, yani nitautazama. Mimi ni mtu wa mpira, maisha yangu hapo kwenye mpira na style yangu ndio hiyo. Unaweza kanikasirisha tukagombana asubuhi, mimi nikienda mpira nikirudi nimesahau. Yaani style yangu ndio huko huko, naacha vitu vingi huko uwanjani. Na enjoy. Sasa na changamoto ya goti, kwa hiyo nikaeka mbali kidogo ya masuala ya mpira. Sio kama goti sipigi, si dribble, sifanyi chochote, nafanya ila kukutana mipira yetu ya Uswahilini tunajuana ile vibambi nini.
Migongano kidogo.
Sasa utaniweka ndani na kula nini, maisha yangu yenyewe najua mwenyewe.
Sawa ndio.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi Jumapili tu. Sijaweka mpira kama sehemu yangu ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja kutumia hii talent yangu ya uimbaji. Na kuja kwa swali lako ulioniuliza.
Ndio.
Muda Day ilifanya vizuri. Kwa kufanya vizuri Kindoki akasema bwana wewe mimi nakupa nyingine.
Option ya tatu.
Mimi nikaa nahofia kupoteza nafasi. Nikaa nahisi ile Pacome kama imedondokea tu ngekewa unajua.
Na muda.
Ngekewa. Nilipopewa ya pili muda mimi kumbe mimi naona ngekewa, kumbe staff ya Young Africans wana enjoy, wanaona yes. Kijana anapambana, kijana anafanya kazi.
Ndio.
Umeona? Wao washanichukua kama sehemu ya familia. Mimi naona kama mtu wa kupita tu kwamba hii nafasi niliyopewa leo walikuwepo wenzangu unajua. Kesho nitakuwa sipo. Kwa nikipewa nyimbo mimi naona naimba kama ndo nakaribia kufa. Unajua wewe mtu ambaye anakaribia kufa ndo ninachokifanya.
Ndio. Kama ndo last break.
Kwa nafanya. Sasa kumbe sikujua ule ufanyaji wangu ndo natengeneza uaminifu kwa uongozi wangu, ule ufanyaji wangu kazi ni mtu ambaye najitoa. Mimi hata usiponiambia nirekodi, mimi narekodi mwenyewe tu automatically. Mfano mtu nikimwambia mimi na nyimbo za wachezaji wa Yanga wasiopungua 7 ninazo studio.
Anaweza kabisha mtu mwingine.
Mtu atabisha, mimi style yangu, yani style yangu mpira, muziki. Yani umenikosa asubuhi nimeamkia studio. Kana na mzee wangu namuguza, kichomoka nimeenda studio, nimekaa kutoka studio mimi naenda zangu uwanjani kuangalia mpira ama kucheza. Kwa hiyo maisha yangu mimi studio, unaweza kunipigia simu studio.
Sawa, mzee wako kwa muda gani amekuwa akiugua?
Hau mwaka wa 4 huu, nina mwaka wa 4.
Unamuuguza wewe?
Namuguza mimi, sina.
Unakaa nyumba moja?
Nalala naye godoro moja, yani namuguza mimi. Unajua kuuguza manake? Yaani kwamba yeye, yani yeye ana mazingira yake yote mimi. Yaani mimi ndo namlea, naweza kusema hivyo. Kama alivyonilea yeye na mimi sasa hivi ndo namlea yeye. Kwa sababu mimi nikisema ni ndo maana napataga changamoto kama hizi ya masaa hizi ambazo unaanza asubuhi mpaka jioni. Nakutana changamoto, sometimes mzee wangu anateseka, najua anateseka kwa namna moja ama nyingine.
Wewe
Lakini nitafanyaje? Na mimi ndo sema wangu wa kazi. Sometimes ananiambia, sio kusema niangalie mimi tu, haya mimi Mungu kaniweka miaka 20. Na wewe hapo ndo utaishije? Katafute kesho yako. Natoka namuacha namwekea ugali kwenye poti. Mzee wewe utakula wewe. Nampikia ugali asubuhi anaula mchana. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha ambayo Mungu ameamua. Lakini
ushafikiria kuoa ili upunguze majukumu?
nitaolea watu mwanangu. Mwanamke anahitaji gharama, mwanamke anahitaji vitu vingi. Mimi sina maisha, sina hela. Na ndio maana mimi ukinichukia mwenzako unaona kama wewe unajitesa nafsi yako tu, kwa sababu mimi maisha yangu muomba Mungu.
Mwenyewe mpambanaji mwenzako.
Mimi mzee unavyoniona, mimi si mbogo. Pado. Mimi sina nilichobadilika. Yaani nimebadilika sana, nitabadilisha laba. Nitabadilisha laba kimaisha yangu, tabia zangu ndo zile zile. Vile unavyoishi na mimi mwanzo ndo utaishi na mimi hivyo hivyo. Ndio utaishi na mimi hivyo hivyo.
Haja ya kumlingia mtu.
Kwa hiyo nakulingia mimi na nini, pumzi ya Mungu, tunaishi tunaishia. Kuna leo kuna kesho. Wewe mimi nikikudharau, kaburi langu kesho anachimba nani? Umeona? Kwa hiyo tunafanya hivi vitu kwa mapenzi. Haina maana kwamba mimi Yanga ananipa mahela. Umeona, ukaisi labda huyu jamaa analinga nini, sasa hivi anatukataa nini. Mimi sina maisha hayo. Yaani watu wanaonijua mimi sina maisha hayo. Mimi silingi sivimbi. Mimi hakuna kitu ambacho kwa kinaniumiza kama mechi imeisha, mimi naenda kuomba. Kuna muda fulani, unajua sometimes na tuseme tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi kuna kipindi nilikuwa natafuta interview. Haenda unamfuata mtu interview, yani mimi namfuata presenter. Namganjia bwana 20 nioji mwanangu ni posti. Yule bwana ananioji afu aposti. Yaani hela anakula alafu kuniposti aniposti.
Akupeleki mjini.
Sina content mimi nani?
Ana dhambi huyo.
Bro, mimi nimepata tabu. Sasa kafika kipindi sasa nikaa nachukia. Unajua ile kwamba tunatoka mimi na mwanangu labda Fumau, labda mshika Fumau hivi. Yaani mpaka nimshike bega Fumau hivi ndo naojiwa.
Ndio mnaoimba.
Lakini kimwacha hivi Fumau, yani tumekaa hivi na Fumau, hii mic itakaa kwa Fumau. Alafu atakuja kameramani mwingine au mwandishi mwingine atakuja hapa atanipachua tu, lazima nikae mbali yani. Unajua? Ataujua peke yake. Na yeye Fumau mara nyingi haniachagi nyuma.
Na muda huo.
Utakuta interview nyingi sana na Fumau mimi. Tuko hivi. Maana yake ni nini? Hataki mwanae nitengwe. Kwa namshukuru sana Fumau, ana moyo wa ajabu mno.
Mwana sana.
Fumau
Mashairi yale anayoimba.
kwanza na pepo yake, naweza kusema na pepo yake. Akatokea brother Mboto, comedian Mboto.
Ndio. Mwanangu sana yule.
Mboto Kamfuata brother Mboto, mimi naimba bwana nyimbo za Yanga. Nakuona mdogo wangu vipi? Mimi bwana brother, mimi bwana nimekwama, mimi ni support bwana. Ni posti nikataka aniposti. Ni posti. Sasa nakuposti una nini cha kukuposti? Ana nyimbo yangu nikamrushia nini? Brother kama sikiliza. Wewe kuna mtu utakaofuatana naye. Huyu mtu ndio shughuli zote za Yanga anakuwa naye, ngoja. Fumau akaitwa Fumau. Ndio mara yangu ya kwanza sasa na ndo nakuta.
Anakutana na Fumau.
Na tunaonana lakini sasa kila mtu kimpango wake, sio washikaji.
Ndio.
Mboto kanishika mkono.
Mbogo wewe. Huyu anaitwa Fumau. Kwa hiyo wewe kuanzia leo wewe Fumau mshike mkono mwanao huyu anaimba. Akanichana pale mbele ya Fumau. Nikisikia mmekuja kugombana nyinyi, nitaanza na wewe kukuchapa vibao Fumau, nitakuja kwa Mbogo kwa sababu nyinyi hamna sababu ya kugombana. Cha kwanza, wote wa baba watoto baba mmoja, nyumba moja. Cha pili, wewe unaimba mashairi, wewe mziki. Hamwezi kuchukiana, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wewe Fumau mshike mkono huyo.
Ndio.
Kuanzia pale sasa mimi activation zote za Yanga nikaa nipo. Sometimes unaweza jambo jingine usijua mpaka ulione Instagram ndo uende. Mipango mingi Fumau alikuwa anajua kwa sababu Fumau alikuwa karibu sana na timu kuliko mimi. Fumau alikuwa karibu sana na Ally Kamwe kuliko mimi. Kwa mtu anajua.
Ndio.
Kwa kama kuna jambo la Yanga, Fumau anachukua simu, Mbogo njoo koko. Mbogo njoo sehemu fulani. Yeye ndo akana niita.
Ile Coco Beach kula ubwabwa ile ulikuwepo ile mpaka
Kuwepo ile nilikuwepo nimeitwa na Fumau ile.
ndio.
Wala sikupigiwa simu.
Sinia ile kwa sinia vilitembea pale.
Sikupigiwa simu na Boss Kamwe wala Loata wala nani. Fumau ndo akana nichukua mimi activation zote za Yanga. Njoo huko Mbogo, njoo huko njoo. Akaanza kunibeba, alivaa mabomu, alivaa lawama. Kuna watu walikuwa hataki mimi niwepo, lakini yeye alikuwa ananigadi. Yaani wewe huwezi kunigusa mimi mbele ya Fumau. Eti uniseme mimi vibaya mbele ya Fumau, mnapigana. Yaani kwa mwanangu yani mwanangu sana, unajua ile.
Ndio.
Basi ndugu yangu Fumau ananibeba, ananitagi kwenye mimi nilikuwa na followers 1000. Nilikuwa na followers 1000.
Hakutaki.
Nikapata followers 2000 kupitia Fumau, alikuwa ananitagi. Sasa mimi simu yangu ilikuwa kimeo kipindi kile. Simu kimeo ambayo simu kama pasi, wewe unachomeka kwenye chaji ndio uingie Instagram. Uchomoa hapo, shughuli imeisha. Kwa sababu Fumau akana nisema wewe unataka followers. Followers wanakujaje sasa ikiwa wewe uko active uposti matukio? Tunaenda kwenye hamasa, una perform pale, bado uomba clip zako hizo kina Frank wa kupiga piga picha hizo ndio upost hizo. Umeona? Sasa wewe mwanangu, wewe mwana mwisho kupost hizo, ngamba mwanangu simu yangu usiniseme. Sasa tunafanyaje? Basi kupitia simu ya Fumau ndio clip zinatoka kwake yeye ananitagi. Wewe collaborate zile mnaita.
Collaboration ndio.
Mimi ndo nikaanza kupata watu. Mara leo amekuja watano, Instagram yangu kesho 10, mpaka kafika 2000. Katokea kundi moja linaitwa Yanga Influencers. Na mimi nikaingizwa mule kwenye Yanga Influencers. Baada sasa kuonekana kumbe huyu ana mchango kwa klabu. Muiteni huku naye support klabu yake. Ndio mimi Ali ananichukua ananiingiza kwenye Yanga Influencers. Ndio nikaanza Pacome, nipo kwenye hilo kundi la Yanga Influencers.
Ndio.
Lakini Fumau hajanitupa bado. Akatokea Kindoki, Jimmy Kindoki. Ndio mlango ya kwanza yule jamaa na miti naye hivi. Tulikuwa tunamjua tu yule Kindoki lakini hatuna ushikaji huo. Mdogo wangu ngoma yako kali na hii tukio la Pacome inabidi nyimbo yako ianze kupigwa. Nyimbo ikaanza kupigwa Jangwani mpaka Mbezi. Hiyo hiyo tu imeenda na imerudi hiyo hiyo. Alafu kuna yule brother wangu mmoja anaitwa Likomile. Yule wa Mbeya yule ameamsha sana Mbeya kwenye hamasa za Mbeya.
Ndio.
Akanibeba sana zile siku ya Pacome Day. Babu, nyimbo ikawa habari ya mjini, maski ya simu Clouds njoo huku njoo huku njoo huku, ndo nikaanza kufahamika. Kwa changamoto zikawa nyingi, lakini Fumau ana mchango mkubwa sana. Pasi na Fumau asee nilikuwa nishajikatia tamaa muda mrefu.
Lakini coordination yote ni Mboto.
Mboto, mimi Fumau lote kigombana na kumshtaki kwa Mboto. Baba Mboto mwanao kanizingua.
Bwana Mboto ni mwanangu sana Mboto.
Yani Mboto mtu, brother Mboto mtu. Kuna siku moja sana nakupa hiyo story hiyo. Mimi Mboto mara ya kwanza namfuata, brother, mimi naitwa Mbogo, msanii wa Young Africans, naomba namba yako bwana brother, tunasalimiana. Sikiliza, unaona management yangu. Kwenye gari yuko yeye na shemeji. Umeelewa? Anaambia nione na management yake, mimi naiona wapi? Kapandisha kioo cha gari kiatu. Kisi kukata tamaa. So da brother huyu. Sasa kumbe ninapokutana naye mara kwa mara naye pia ananikalili. Nikakutana naye tena kwenye shughuli za Yanga, sio kwa shughuli sio.
Kwa nini ulikuwa na nguvu ya kumng'ang'ania Mboto?
Mboto Yanga. Chizi Yanga, yani ukizungumza wale wa Yanga wale wenyewe wale. Mboto Yanga. Kwa hiyo mimi kwa sababu Yanga nao sababu ya kumfuata Mboto. Mimi kwa Simba namfuata Mboto kwa nini?
Yeah, of course kuna wasanii wengi sana Young Africans. Kwa nini ulikuwa unamng'ang'ania Mboto kama anaweza akakusaidia?
Mboto entertainer ni mtu ambaye ana watu. Na nikaamini kupitia Mboto na hiki ninachokifanya muziki mzuri atanisupport tu. Lakini Mboto bado, mimi Mboto hajawahi kuniposti. Hebu ni licha mwanangu sasa hivi hajawahi kuniposti mimi, lakini huwezi kuamini ndio mtu ambaye ananipa ramani zote.
Nikamfikishia taarifa.
Ndugu yangu ishi hivi, ishi hivi, acha hichi, fanya hichi. Huyu anayekuzingua achana naye, huyu unamuona kwako mkumbatie. Kumbe hajui kwamba wewe unapitia mimi nakaa mimi napaga. Umeona nyimbo ya humu tu humu tu. Nyimbo imeenda balaa tupu, muda mtambo wa mabao.
Balaa tu.
Pasi fupi, pasi ndefu wa ucho.
Balaa tu.
Mwite Pacome malinati.
Balaa tu.
Eno Messi wa Jangwani fundi master key.
Balaa tu.
Mbalatu nkanize wandakidi. Mikimbio ya Musonda lakini okra kwa spidi.
Balaa tu.
Tumesajili majembe wamesajili laini.
Wamesajili laini.
Oya kuja kushtuka mwanangu ubingwa.
Ubingwa wa 30.
Unatengeneza ngoma kubwa, watu wanaijua, wanaipokea. Kinachokuja kukuumiza wewe msanii, kutengeneza nyimbo nyingine kuizidi ile. Nahitaji utulivu, nahitaji kile ninachokifikiria kichwani kije kitokee.
Baada ya Muda Day ikafata Wazee Day. Wazee Day ikaje?
Kwa zaidi sasa ile mimi nilikuwa nafikiria niimbe na Tunda kwa sababu si mechi dabi Simba na Yanga. Niimbe na Tunda. Nikampointi kabisa mimi Tunda brother zangu tulikuwa Tip Top Connection. Tunda kanambiaje? Mdogo wangu usijali. Alafu ilikuwa Ramadhani ile sasa nakukumbusha. Usijali mvua inanyesha. Usijali mdogo wangu kazi tunafanya poa poa. Mwisho wa siku akaja akafungwa na Mashujaa. Mechi inakuja anacheza na sisi, afu ndo akafungwa na Mashujaa. Brother twende studio. Ha? Wewe nioni na Swaumu. Ah, Swaumu vipi? Sikubaliana. Ah, sikiliza mdogo wangu. Nina vimeo vya watu sikukuu hizo zinakuja. Kwa hiyo najiandaa maandalizi ya show mikoani. Kaona brother ananikwepa. Kumbe hana cha kuimba. Anafungwa fungwa tu timu yake mbovu. Anaimba nini sasa studio? Mimi nikaona ananichelewesha. Kia nikimfuata brother vipengele vingi. Nikaona brother ananichelewesha. Mwisho wa siku akaniambia bwana sikiliza. Sikukuu zikiisha mimi nataka tuimbe na mimi na wewe nataka tuimbe. Mimi pointi 0 na wewe pointi 0 msimu ujao. Hapo ndo tutoe goma letu. Wewe unatamba na sajili zako na viongozi wako na mimi natamba sajili zangu na viongozi wangu. Umeona?
Kwa hiyo tutegemee ngoma kama hiyo.
Itatokea inshallah. Sasa wewe uwezi kuniimbisha mimi sasa hivi mimi naimba nini? Vikombe vyote umechukua wewe, mimi naimba nini? Unataka nicheke? Nikamwambia basi poa, haina noma brother, nimekuelewa. Ngoma yake ya mwisho mwaka robo.
Ndio.
Tumechoka kuimba robo si nini? Chali. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinatokea. Kilichokuwa kinatokea sasa mimi nikaamua nikasema hapa mimi niimbe na nani? Nikafikiria kila haraka haraka nikasema hapa mimi labda niimbe na Fobi, niimbe na Sajei, wasanii wa Yanga wote. Boss Kamwe akaniambia, "Wewe Pado, wewe unajua una sanaa kubwa sana. Alafu mimi sioni hata sababu wewe kutafuta watu kuimba nao. Mbona mwenyewe una fiti tu? Ngoma zako kali tunazielewa, imba mwenyewe bwana." Kaambia bosi hapana, kichwani kwangu hapa kuna mtu. Nani? Suda. Suda ataimbaje? Kwani mwimbaji yule? Ngambia wewe niachie mimi ngoja. Nikaongea na Mama Suda. Mama Suda Simba. Mama Suda mimi namtaka Suda bwana, Suda bwana. Nataka aje bwana waambie kitu ana Simba kwenye wimbo wangu. Hatuna majirani sisi na tutaki jirani sisi. Ndio ile nyimbo.
Ndio. Kwa hiyo Suda imehusika mwanzoni mwa nyimbo.
Kamchukua Suda mpaka studio. Mwanzo pale. Sasa Suda itakuwa imbe mpaka ile na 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 naijua hiyo na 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 naijua mashujaa.
Mtoto angekuwa utamu.
Sasa ile mimi nimekataa kwa sababu ukisema na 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 naijua hiyo. Hiyo nini? Kwa Suda utakuwa unamjengea kitu kibaya, yani imekaa kama neno la matusi matusi lilivyo, yani halijakaa kiadabu adabu. Kwa Suda nitamharibia future yake.
Kweli.
Nilichoamua mimi, kuna mwanangu mmoja anaitwa Peter au Baba Yanga. Mwanangu sana huyo. Yeye akasema bwana, bado hiyo nafasi nipe mimi. Nikamwambia mwanangu imba. Akaimba pale tukashuti na video. Hiyo kwenye video hakuwepo unajua. Alikuwa Mtwara, alikuwa na mambo yake kifamilia anafuatilia. Mimi kwa sababu mwanangu nathamini alichokifanya na ananisupport, mara nyingi tunakimbiliana. Nikamwambia we shoot huko nipe video yako, mimi nitamwambia hapa director wangu Wile Shimoka I edit hapa. Wile akaipachika video yeye kashuti Mtwara, yuko kwenye bahari boti kama unakumbuka. Kwa hiyo mimi ndo mastermind, nikamwambia mwanangu wewe usishuti kwenye kijiwe cha kahawa, nenda kwenye boti tutengeneze mazingira tofauti. Kila siku video zetu tunashuti kwenye jengo la Yanga, sio kweli. Wewe uonekane uko ufukweni. Akashuti video ile pale kaenda safi kabisa. Kwa hiyo ile ya dabi kweli nikashinda ile mechi. Kwa hiyo nikaonekana mimi na upepo kwamba kila nyimbo naimba tunashinda. Kila nyimbo naimba tunashinda. Huyu Pado ana kitu. Nikawa rasmi sasa engineer anaanza kunifahamu. Mimi mpaka engineer ananiDM, ananiposti bana, da siku hiyo mimi sikulala.
Engineer alivyokuposti.
Hii ndo akaunti yake feki. Unajua naizumu ni yeye huyu feki. Ngoja kama ndio ngoja, nikamtumia message. Champion. Nakuta anajibu tuna chat. Ambia bana Mbugo najua unachokifanya, naona na naelewa unachokifanya. Tuko pamoja. Humu tu, humu tu. Na yeye mwenyewe akana hata posti za Alikamwe kama unakumbuka. Jamani mnataka msanii gani awepo? Ile yeye engineer ngoja anataka humu tu ndo awepo. Kwa hiyo maana yake kanipokea kijana wake, kanipa value kubwa.
Value sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi Yanga pale nyumbani, familia kabisa, na sasa hivi niko na Hatua hizi za kujisajili tunahamasisha mwezi wa 7 tarehe 1 wanachama kwenye matawi huko walipia ada zao, na kama una kiporo cha ada inabidi ulipe elfu arobaini na ngapi? Ile 20 na ngapi? 24 itakuwa 48.
48.
Inabidi ulipe.
Ubingwa wa Young Africans ukaenda ukatoa nyimbo ya Humu Tu. Humu Tu. Ile Humu Tu kwa tu zilikuwaje, approaching yake mpaka ukaifanya mpaka mapokezi yake ilikuwaje?
Mimi kwenye wimbo wa ubingwa, mimi kwanza nilijua shughuli yangu imeisha baada ya mechi ya kutolewa na Mamelodi ile. Umeona, nikajua mimi shughuli yangu tena kuimbia imbia Yanga, ningoje msimu ujao. Shughuli yangu kusemea Wilson Oruma, shughuli yako imeishia hapa.
Imeishia pale. Kwa sababu imeishia hapa.
Ndio mimi nilichokuwa nakijua. Baadaye nashangaa boss Kamwe ananitumia message kwenye group. Mbogo, niandalie nyimbo ya ubingwa. Ya anambia hivyo, mimi nika comment chini nikamwambia boss, mbona wimbo upo? Watu unajua comment kwa group. Mimi nyimbo kumbe ninayo. Mimi nikatoka nikaingia zangu. Sasa mimi na tabia moja. Mimi kwa kitu kinanifelishaga sana. Producer wangu huwa anapenda, yani mimi nilivyo, mimi nafikiri si huenda kikaniponza, huenda ndo faida. Mimi niko sio mzungu kusema naenda na muda, mimi nauvuka muda wenyewe. Yaani mimi na tabia ya kuvuka muda. Siendi na muda ila sichelewi na muda. Na tabia ya kuvuka muda.
Ndio.
Navuka muda. Kwa wakati yeye bosi ananiambia mimi ndio nyimbo ubingwa nini ubingwa mara tatu wa 30. Mimi tayari nishamalizana naye kitambo. Ila tu kwanza nahofia nikimpa atanichukuliaje? Anaona huyu bana pupa na unajua zile. Na kitu hicho. Kama nikarudi zangu studio nikamwambia producer, niambia ndio nyimbo ubingwa. Mimi nyimbo hii nataka Tanzania nzima tutingishe vitambi kiuno, nataka watu wacheze, si nyimbo kupati. Hii mimi sisifii mchezaji, mimi nataka nisifie klabu yangu afu tuwacheke watu tunafanyaje? Chagua biti, ndo nikaipata biti ile. Kuipata ile biti nikasema huu mtu. Nikamwambia mimi kwa nataka niambie hatari tupu. Hatari tupu. Muda mtambo yani ndo vile. Golini kuna Diarra. Ila mtoto msheli nene hatari tupu. Asa nikamwambia hatari tupu mbona ina kama ulimo na kukatika? Eka bi hapo balaa. Balaa ndo inakaa. Ndo tukapita na balaa sasa. Balaa tupu. Golini kuna Diarra. Ila mtoto msheli akianza balaa tu.
Balaa tupu.
Balaa tu. Wow.
Wamesajili laini.
Wamesajili lini? Hoya kuja kushtuka mwanangu bingwa tena.
Ubingwa wa 30.
Ai, umu tu mama yangu, umu tu.
Humu tu. Humu tu.
Umu tu wananchi.
Humu tu.
Hey, mabingwa.
Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Umu tu.
Humu tu.
Mabingwa wa kihistoria, ale ale ale, na bado atalia.
Ale ale ale. Ale ale ale.
GSM miaka 100, le ale ale, wananchi tunashangilia, ale ale
Bwana hatari sana.
Ale ale ale.
ale, balatu muda mtambo wa mabao, pasi fupi pasi ndefu wa ucho.
Tambua balaa tu. Balaa tu.
Mwanangu sikufichi, kuna bonge la ngoma wiki ya mwananchi.
Kuna bonge moja la ngoma wiki ya mwananchi.
Ona nilivyokuwa mbele ya muda sasa. Nilivyokuwa mbele ya muda, mimi hiyo nyimbo ninayo tangu yani mimi kuna nyimbo mbili. Nyimbo ubingwa ilitakiwa ndio hiyo hiyo. Yaani nyimbo wiki ya mwananchi ilitakiwa ndio hii humu. Alafu Jangwani hakuna matata. Ndio ilitakiwa ndio wimbo wa ubingwa. Nilitengeneza nyimbo hizi.
Mbili.
Wakati bosi ananiambia bwana Mbogo nataka nyimbo ya ubingwa, mimi nikatengeneza nyimbo hizi.
Mbili.
Vanga na ile danso. Kwamba akikataa danso nampa hii, najua hii huku ya chomoi. Hiyo, wale tuko studio, mimi na bwana producer tutajua kabisa hii Jangwani hakuna matata ndio wimbo utakwenda kufunika nyimbo zote. Nikamwambia wasikiliza, hii nzuri tuweke ya mwisho afu hii mbaya tuiweke ya kwanza. Ona ile mbaya ndio imekuwa kubwa. Alafu hii nzuri ndio producer.
Hapo nimekuelewa. Kwa maana hii nyimbo ya ubingwa ndio
Haikutakiwa kuwa humu. Jangwani hakuna matata. Oya waambie Jangwani leo, Jangwani hakuna matata.
Hakuna matata.
Wananchi Jangwani yeye, Jangwani.
Jangwani hakuna matata.
Bonge la vanga. Nitakiwa iwe hivyo. Hii mimi nikatengeneza nyimbo mbili. Na tabia kutengeneza nyimbo mbili mbili. Mimi sitengeneza nyimbo moja, natengeneza nyimbo mbili kwa sababu nyimbo inapoenda kwa department alikama jamhuri tu. Kuna watu atawasikilizisha. Sasa ili nisimwangushe yeye lazima nyimbo iwe nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo natengenezaga choice mbili.
Moja inakuwa
Nikimpa huwa akiukataa, ana tabia moja kunirekebisha kuhusu Matajiri muda mwingine najisauligi kwa taja taja majina, unajua kupaisha, nipunguze majina ya watu wengi na nini vile, yani kuweka majina mabosi, engineer, GSM, sometimes naweka verse ya pili, kwa nimweke mwanzo, tajiri anapewa heshima yake. Sasa huwa anikosoa kosoa vipengele hivyo. Anaenda nyimbo mbili nakupa. Anaenda nyimbo mbili za ubingwa. Kwamba akikataa hii nikimpa hii akataa hii. Sasa ile mbaya ambayo tumeona sisi mbaya, yeye ndo kaipitisha na ndo Tanzania inaimba.
Ndio kuimba, ndio.
Umeona?
Ndio umu tu.
Ndo mbaya hiyo. Hiyo ndo mbovu. Ndo mpaka Simba anaimba. Sasa bado Jangwani hakuna matata, ambao ndo mimi mwenyewe nakwambia hii sasa hii kienda hii. Kama ndo kuna makina makofa komasava sijui manini huko, shughuli itakuwepo. Sasa napeleka ile ile imekubalika. Nikasema basi niweke chumbani. Sasa nakuja kuambia bwana tunaelekea wiki ya mwananchi, kwa lazima tuwe tayari. Kumbe mimi tayari muda mrefu. Mnamsikilizia yeye tu. Bwana nipe nyimbo yangu. Ambaye nyimbo yako hiyo hapo. Shughuli yangu.
Watu wanajiuliza nyimbo ya Chama. Watu bwana wanasema Chama, Chama anazungumza upande wa pili. Nyimbo ya Chama ipo, watu wanataka wajue. Je, kwenye kufunga kwanza nyimbo ya Bugatti ipo ya kumkaribisha Bugatti, kwa sababu Bugatti anarudi tarehe 8. Na tarehe nini mwezi wa 8? Mwezi wa 7.
Bwana mimi hapo naomba kusema tu kwamba mimi ratiba ambayo nilikuwa nayo mimi na nyimbo ambayo nilikuwa nayo mimi ni wimbo kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Wimbo kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Jangwani hakuna matata.
Bwana Mbogo Pado anatufichia kodi.
Hiyo exclusive lakini imetoa, lakini kuhusu Chama sijui Dube, hapana, hivyo vitu vinasemekana.
Bwana hii exclusive tunaona kama vile tunanyimwa.
Mimi mwenyewe naona kwenye mitandao huko kwamba Dube huko Chama, wachambuzi na nini na nini na nini, lolote linaweza kutokea, sijui kama ikadondokea katangazwa. Kazi yangu mimi kuwaimbia wananchi. Chama ni mchezaji mzuri,
Kwa upo tayari kumwimbia Chama.
Chama ni mchezaji mzuri, Dube ni mchezaji mzuri. Nitakuwa mnafiki na nitakuwa sitendei haki kazi yangu ya sanaa kama wachezaji hao waje alafu mimi nisiwe na nyimbo. Itakuwa jambo la ajabu sana. Hata wananchi wenyewe watanishangaa, bado vipi?
Watu watawasikia wananchi na wewe unakiamsha pale kinaamshwa.
Mimi hata angebaki, nakwambia hata angebaki Nchimbi ningekuwa na nyimbo naye. Si mchezaji wangu.
Ndio.
Kikubwa awe mchezaji wangu, mimi nitakuimbia. Kwa hiyo huu usajili wa Chama na Dube mimi sijui na siwezi kuvuka protocol. Wapo wasemaji watazungumzia hilo swala. Mimi kazi yangu kuimba, nikiambiwa imba naimba, nikiambiwa usiimbe siimbi. Kwa hiyo protocol izingatiwe. So mimi engo yangu ni
Umemaliza. Furahisha kurudisha watu.
kuwaburudisha wananchi. Kwa hiyo
Bwana sawa, ongea na kitu, hebu zungumza kitu ambacho sijakuuliza ungependa kushare na watu.
kitu ambacho naweza kuzungumza mimi, wananchi wanisupport. Akaunti zangu za Instagram, TikTok, YouTube ni Pado MC. Zamani wananiita Mbogo. Mbogo Yanga, unanipata, yani unanipata tu. Ukiingia tu mtandaoni unanipata. Kikubwa ambacho unavyoniona hapa kwenye kamera na unavyoniona katika maisha yangu ya kawaida, unavyoniona nikiwa Yanga, unavyoniona everywhere, mimi niko vile vile, mimi ni mmoja tu. Nimebadilika jina, Pado Mbogo. Mimi ni mmoja. Siwezi kusema tabia yangu kwa sababu wewe ndio unaniona, unajua. Unaweza kusema bwana akabadilika, siku hizi simu zangu hapokei. Lakini mimi ndio mtu ambaye ukiniita natumia nauli zangu, wala sikuombi nauli.
Ndio.
Wewe mwanangu njoo sehemu fulani, mimi nakufuata. Mimi interview nazifuata, unajua. Mimi ukiniita njoo sehemu sikuvimbi, nakuja. Najua umuhimu wenu, najua mchango wenu. Umeona, ili watu wanifikie mimi lazima nikutane na nyinyi. Kwa mimi sio mjanja mbele za watu. Ukimwona mtu anakuambia Mbogo anavimba, mtie kibao, mwambie hapana, mimi nimekaa na Mbogo yuko hivyo. Unamchafua.
Au sio?
Mbogo mtu safi, Mbogo kanyoka.
Kweli.
Shida kwamba tutumiane. Tutumiane. Kuna kipindi fulani ilitokea changamoto, kuna watu fulani walinifuataga wakawa kwa karibu. Unajua company unazidi kukua, watu wapya wanakuja. Wakaja watu wengi sana, lakini shida yao kumbe ilikuwa wamfikie Ali. Umeona, wakatumia mimi kumfikia Ali.
Hai.
Kwa maana nikiwa na Pado fresh. Pado ana zile t-shirt zake zile, tumsupportini. Unajua zile. Mtu achukua t-shirt nini, anataka kumfikia Ali. Wanakuja watu tofauti tofauti, wanaamini wakiwa na Mbogo Ali watamfikia. Unajua hiyo. Sasa haya ni matumizi mabaya ya kujuana. Haimaanishi kwamba wewe kunijua mimi ndio umjue bosi wangu. Umeona? Mimi Ali bosi wangu ana historia kwenye maisha yangu. Na mimi najivunia kupitia yeye. Yeye ni sehemu ya historia ya maisha yangu. Kwa mimi si mjanja mbele ya wananchi.
Watu wa Yanga ndo wamenisogeza hapa nilipo. Sina kingi, hichi hichi kidogo nashukuru. Sina ubaya na mtu, kazi yangu kuwaimbia Yanga ndo kazi yangu, kuhamasisha tu. Zingine sio kazi zangu. Alhamdulillah, hilo tu ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Hapo hapo ndugu yangu.
Next time tutaonana, mambo mengine yana fresh, au sio?
Sasa
Tukutane wiki ya mwananchi.
wananchi, wananchi, imeisha.
Humu tu. Humu tu.